Wahenga hunena kwamba lisemwalo lipo na kama halipo basi linakuja. Hilo ndilo unaloweza kusema kuhusiana na hiki kilichotokea kwamba klabu ya wananchi Yanga wamemtangaza hatimaye rasmi mshambuliaji wa kimataifa kutoka Zimbabwe Prince Mpumelelo Dube kwamba yeye ni mwananchi. Yeye ni miongoni mwa nyota wao watakaoanza kuwatumia katika Ligi Kuu Tanzania Bara msimu wa 2024-25, lakini pia michuano mbalimbali ambayo Yanga watashiriki kwa msimu huu mpya wa 2024-25 ikiwamo Ligi ya Mabingwa Barani Afrika, Kombe la Shirikisho la Benki ya CRDB, michuano ya AFL ile mipya iliyoanzishwa na CAF msimu uliopita na michuano mbalimbali ambayo Yanga watashiriki. Ni kwa sababu yeye mchezaji huyu ambaye ni mshambuliaji hucheza kama mshambuliaji kinara katika klabu aliyotoka ya Azam kabla ya kutua Yanga, na pia mchezaji wa timu ya taifa ya Zimbabwe ni nyongeza nyingine, ni mchezaji mwingine anayeongeza silaha za Yanga katika kuwadhuru wapinzani. Prince Mpumelelo Dube, urefu wake ni futi 6. Yes, inaelezwa kwamba ni futi 6, lakini pia umri wake hivi sasa ni miaka 27. Dube kwa miguu yake mirefu, Dube akiwa fit, ana kasi. Dube ni mzuri katika kufunga mipira ya kichwa, hususan akitumia umbile lake mnara la urefu wa futi 6. Lakini pia Dube mguu wake wenye nguvu zaidi ni wa kulia, lakini mguu wa kushoto pia hutumia katika kuleta madhara kwa wapinzani. Dube ni mzuri pia katika kufunga kwa mipira ile tunasema ya mkunjo, curving. Ana uwezo wa kutoka katika flanks, kutoka pembeni mwa uwanja akaingia ndani, alafu akatumia mguu mwingine ulio tofauti na kule atokako kwa ajili ya kufunga. Kwa maana kwamba anaweza akakimbia kutokea upande wa kulia akaingia ndani, tunasema ku cut in, halafu akatumia guu la kushoto kupiga mpira mkunjo ambao unakwenda wavuni na kumdhuru na kumpita golikipa timu pinzani. Anaweza kufanya hivyo pia kutokea upande wa kushoto akitumia guu lake la kulia. Huyu ni Prince Mpumelelo Dube. Wakati mwingine huwa ni ngumu kumkaba kwa mabeki wa timu pinzani kwa sababu si aina ya mchezaji ambaye husimama sehemu moja. Anaenda kulia, anakwenda kushoto, anakuwa katikati. Ana drop deep, anashuka chini kidogo wakati mwingine kufuata mipira na kuwachezesha wenzake kabla ya kuwahi katika nafasi ya ushambuliaji wa kati ili kutumia nafasi. Dube anatua Yanga akiwa baada ya kutokea mvutano hapa na pale na klabu yake aliyokuwa akichezea awali ya Azam, huku akiwa ametoka kumaliza msimu wa Ligi Kuu Tanzania Bara 2023-24 akiwa na takwimu nzuri zaidi kuliko hata msimu kabla ya msimu 2023-24. Kwa sababu gani? Katika msimu huu uliomalizika kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, Dube alicheza mechi 12. Mechi 12 tu alicheza kati ya mechi 30 za Ligi Kuu Tanzania Bara akiwa na klabu yake ya Azam aliyokuwa akichezea hapo kabla. Katika mechi hizi Dube amecheza kwa dakika 734. Nini kilichotokea? Dube akapiga mashuti, shots tunasema, mashuti 26, na kati ya hayo mashuti 17 yalilenga lango, ambayo tunaweza kusema hapa unaona shooting accuracy, yani usahihi wa kupiga mashuti kwa kulenga shabaha ulikuwa hii shooting accuracy. Utaona hapa kwa mashuti ya manake 17 kati ya 26 ukizidisha kwa 100 utagundua hapa ni around asilimia 65. Huyu ni Dube katika msimu uliomalizika 2023-24. Lakini katika mashuti haya yaliyolenga lango, Dube akafunga mabao 7, lakini pia akatoa pasi za mabao assists 2. Jumla akachangia mabao 9 kati ya mabao 63 aliyofunga Azam, ingawa yeye alicheza kwa mechi 12 tu. Sasa unaweza ukaona eneo hili la shooting accuracy linamfanya Dube kuwa ndi mchezaji nambari 3 kwa kupiga mashuti ya kulenga shabaha kwa usahihi miongoni mwa wachezaji wote katika Ligi Kuu Tanzania Bara msimu uliomalizika 2023-24, kwa sharti kwamba wachezaji hao wawe ni miongoni mwa wale waliofunga walau mabao 5. Kwa sababu gani? Namba 1 katika orodha ya wachezaji waliofunga walau mabao 5 na kupiga mashuti kwa usahihi zaidi katika Ligi Kuu Tanzania Bara, namba 1 ni Jean Baleke aliyekuwa Simba ambaye aliondoka wakati wa usajili wa dirisha dogo. Yeye Baleke alipiga mashuti 19, 14 alilenga lango, Shooting accuracy yake hapa 14 katika 19 ni around asilimia 74. Halafu namba 2 ni Joseph Gede Ginado, mchezaji wa kimataifa kutoka Ivory Coast ambaye amemaliza msimu wa 2023-24 akiwa Yanga ambako aliripoti wakati wa usajili wa dirisha dogo. Gede yeye anashika nafasi ya pili kwa sababu alipiga mashuti 27, 19 amelenga lango. Shooting accuracy utaona hapo ni asilimia 70, around asilimia 70. Halafu namba 3 ndipo unamkuta Prince Mpumelelo Dube kwa takwimu hizi nilizotoka kukupa za asilimia 65 za shooting accuracy. Sasa anatua Yanga akiwa anaenda kuongeza eneo hili kwamba Yanga wanapotengeneza nafasi nyingi za kufunga basi yeye anaweza akazitumia vyema pindi akipata nafasi ya kucheza chini ya kocha Miguel Gamondi na akawafiti katika kutekeleza jukumu hilo. Dube huyu anayetua Yanga, nimesema kwa mujibu wa takwimu za msimu huu uliomalizika ni bora zaidi kuliko msimu uliopita. Kwa sababu gani? Msimu uliopita Prince Mpumelelo Dube alimaliza ligi kuu ya Tanzania bara akiwa na klabu yake ya Azam akiwa ni miongoni mwa wachezaji watano waliopiga mashuti mengi zaidi kuliko wachezaji wote katika ligi kuu Tanzania bara msimu 2022-2023. Kwa sababu gani? Dube katika msimu huo alimaliza ligi akiwa amepiga mashuti shots, mashuti 52, na kati ya hayo mashuti 25 alikuwa amelenga lango, akawa amefunga mabao 12 na kutoa assist 3, akichangia mabao 15 ndani ya klabu yake ya Azam katika msimu wa 2022-2023 ambao Azam walimaliza ligi wakiwa wamefunga mabao 55. Sasa kwa nini alikuwa miongoni mwa top 5? Ni kwa sababu namba 1 alikuwa ni Fiston Kalala Mayele alikuja kuwa mfungaji bora katika msimu wa 22-23 akiwa amepiga mashuti 94, kati ya hayo 49 amelenga lango akawa amefunga mabao 17. Namba 2 alikuwa ni Stefan Aziz Ki aliyepo Yanga ambaye yeye alipiga mashuti 56, 25 amelenga lango kafunga mabao 9. Halafu namba 3 alikuwa ni Saido Ntibazonkiza aliyepiga mashuti 54, kati ya hayo 32 amelenga lango akafunga mabao 17 akawa top scorer yeye na Mayele mabao 17. Namba 4 alikuwa yeye Prince Mpumelelo Dube akiwa amepiga mashuti ya 52, 25 amelenga lango mabao 12. Huku namba 5 akiwa Moses Phiri Jenerali aliyekuwa Simba aliyepiga mashuti 47, 23 amelenga lango mabao 10. Kwa hiyo Dube kwa msimu huu wa 2022-23 kufunga mabao 12 baada ya kupiga mashuti 52, maana yake hapo conversion rate, uwezo wa kubadilisha nafasi kwa mabao, goals conversion rate kwa msimu huu ulikuwa asilimia 23 kama ifuatavyo: 12 katika mashuti 52, ukizidisha kwa 100 ndipo unapata goals conversion rate, yani mchezaji umepata nafasi kiasi gani na ukazitumia kufunga, kubadili nafasi kwa mabao. Nafasi 52 kufunga mabao 12, hapo nakuta ni around asilimia 23. Lakini Dube wa msimu huu ambaye amecheza mechi 12 tu, huu uliomalizika 2023-24, kufunga mabao 7 baada ya kupiga mashuti 26, ukizidisha kwa 100 utagundua Dube huyu goals conversion rate, kubadilisha nafasi za kufunga kuwa mabao, ni around asilimia 26. Kwa hiyo Dube huyu anatua Yanga akiwa kwenye kiwango bora zaidi cha kuwadhuru wapinzani. Manake ni nini? Yanga sasa kwenye eneo lao la ushambuliaji, kocha Miguel Gamondi anakuwa na uwanja mpana wa kuchagua kikosi chake pindi Dube akiwa fiti, kwa sababu tunajua vizuri Yanga msimu uliomalizika wamekuwa ndio mabingwa kwa mara ya tatu mfululizo. Yanga ndio waliofunga mabao mengi zaidi kuliko timu nyingine zote wakifunga mabao 71. Mabao yao yakitoka kati, kulia, kushoto. Lakini sasa wanajiongezea nguvu zaidi. Kumbuka kuna Peodoh Pacome Zouzoua, kuna Stefan Aziz Ki, kuna Maxi Mpia Nzengeli, kuna Clement Mzize Walid, lakini kuna Mudathir Yahya Abbas. Wote walikuwa na takwimu nzuri sana katika kufunga, bila kumsahau Joseph Gede Ginado ambaye ni mchezaji namba 2 miongoni mwa waliofunga mabao matano kuwa na shooting accuracy kubwa kama nilivyotoka kueleza. Kuwapo kwa Dube manake Yanga wanajiongezea nguvu nyingine tena ya kutaka kuwadhuru wapinzani wao. Yanga sasa washindwe wenyewe, benchi la ufundi, kocha Miguel Gamondi, kama Dube anakuwa fiti, washindwe wenyewe namna gani ya kupanga kikosi, kwa sababu Dube akiwa hapo Yeye peke yake anatosha kabisa kuwa hold, kuwakamata mabeki walau wawili wa timu pinzani na hivyo kutoa fursa kwa wachezaji kama Stephane Aziz Ki, Peodoh Pacome Zouzoua, Maxi Mpia Nzengeli, Clement Mzize Walid pindi wanapocheza kuweza kuwadhuru wapinzani. Dube mwenyewe akiachwa anawadhuru, na wakimkaba ni zaidi ya beki mmoja ndipo unaweza ukamudu Dube kwa sababu ya aina ya uchezaji wake na kasi aliyonayo. Lakini kila zuri alikosi changamoto. Changamoto ya Dube mojawapo ni kwamba awe fiti, kwa sababu katika misimu ya karibuni, msimu tuliomalizika huu, kucheza mechi 12, miongoni mwa sababu ilikuwa ukiondoa ile swala la mgongano baina yake na mwajiri kutaka kuondoka, lakini ni injuries. Changamoto nyingine kwa kocha Gamondi, una Dube, style ya of play itakuwaje, uchezaji wako utakuwaje? Kwa sababu Dube akiwepo, maana yake kuna uwezekano akaathiri wengine kama Mzize, lakini Stephane Aziz Ki miondoko yake, Pacome Zouzoua, Maxi Mpia Nzengeli. Kocha Miguel Gamondi atajua jinsi ya kufanya, kwa sababu makocha wote duniani hupenda changamoto hii. Kuwa na wachezaji wazuri zaidi ya mmoja kwa nafasi moja kuna kufanya uwe na uwanja mpana wa kuamua. Ni changamoto chanya kwa kocha, lakini inaweza kuwa hasi kwa Dube endapo kocha anakuwa na mpango kazi B usiomuhusisha yeye kuwa kikosini. Lakini kadiri anavyoingia na kiwango chake, kuna uwezekano mkubwa akawa yeye ni miongoni mwa regular starters endapo atadumisha kiwango chake. Vinginevyo ushindani wa namba Yanga ni mkali, hata kuwa na uhakika wa kucheza 100 100 pindi asipodumisha kiwango chake, kwa sababu Yanga anakokwenda pana ushindani zaidi, pressure ni kubwa zaidi. Changamoto nyingine kwa Dube mwenyewe, benchi la ufundi na mashabiki wa Yanga wajiandae, ni kwamba Dube ni mzuri zaidi pindi timu inaposhambulia na nature ya uchezaji wake, kwa sababu yeye ni mshambuliaji kinara, lakini yeye huwa si mzuri sana pindi timu inapobadilika kutoka kushambulia kwenda kuzuia. Negative transition, kutoka kushambulia kwenda kuzuia. Dube katika kufanya pressing sio mzuri kihivyo, japo hufanya jukumu hilo. Kwa hiyo anapotua Yanga, eneo hili anatakiwa aliongeze, kwa sababu wenzake aliwakuta akina Joseph Gede, lakini viungo wa ushambuliaji kama Stephane Aziz Ki, Peodoh Pacome Zouzoua, Maxi Mpia Nzengeli, lakini pia Clement Mzize Walid mara zote alipocheza, Kennedy Musonda ni wazuri katika kufanya shinikizo, pressing kule kule katika eneo la juu wanapocheza dhidi ya wapinzani. Sasa Dube lazima eneo hili ajiongeze umahiri. Ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono chaneli hii kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, una comment na kulike. Ni mimi mwasilishaji wako Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.